Watu wengi ambao nimewaacha magerezani walifarijika sana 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 kusikia kauli ya Mama Samia kuhusiana na swala la kesi za uhujumu uchumi na utakatishaji fedha. Walipata matumaini mapya. Kauli yake alipoitoa, mimi nilikuwa nipo gerezani na nilijua tu kwa namna ambavyo alivyo shupavu katika utendaji wake kwa nafasi mbalimbali ambazo amewahi kuzitumikia, nilikuwa najua kabisa kwenda kuachiwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa, kwa sababu tayari kwa mfano kwa sasa bunge la bajeti ambalo linaendelea, serikali wakati wa uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria ilitamka kwamba inakusudia kufanya mabadiliko makubwa kwenye sheria ya uhujumu uchumi. Naamini hilo litakwenda kuleta mabadiliko makubwa ya usimamizi lakini na unufaikaji wa haki jinai. Kwa hiyo wito wangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kubadilisha mienendo yetu sisi ambao tuna nafasi moja ama nyingine kwenye mfumo mzima wa haki jinai, kwa kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa na zinatekelezwa kama vile bunge lilivyokusudia. Tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais, ana nia njema, kwa sababu maandiko yanasema haki huliinua taifa. Plea bargaining ni utaratibu ambao leo umeletwa na sheria wa kumaliza mashauri, kufanya majadiliano ya makubaliano ya kukiri makosa kati ya mtuhumiwa na DPP. Utaratibu huu uliletwa kupitia mabadiliko ya sheria kwa sheria ya mabadiliko ya sheria za kuandikwa, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment Act namba 4 ya mwaka 2019, ambayo ilifanya marekebisho kwenye kifungu cha 194 cha CPA kwa kuintroduce vifungu vipya vifuatavyo: kifungu cha 194A kubwa, kifungu cha 194B kubwa, kifungu cha 195 94 C kubwa, kifungu cha 194 D kubwa, kifungu cha 194 E kubwa, kifungu cha 194 F kubwa, kifungu cha 194 G kubwa na kifungu cha 194 G kubwa. Mabadiliko haya yapo kisheria na yalilenga kupunguza msongamano wa mahabusu magerezani kwa makosa ambayo yametajwa yanaweza yakafanyiwa mazungumzo na mtuhumiwa kakiri kosa. Lakini namna ambavyo DPP anaendesha utaratibu huu ni kinyume na sheria inavyosema, na nakala nitawapa waandishi wa habari. Utaratibu wa kufanya plea bargaining unaendeshwa kwa utashi binafsi wa ofisi ya DPP, kwamba leo hii kama unataka kufanya makubaliano ya kosa fulani, kama uko Njombe inabidi usafiri uende Dodoma ukamuone DPP. Hakuna mahala kwenye sheria DPP personally anatajwa kwamba anahusika kwenye kuanzisha na kukamilisha utaratibu huu wa plea bargaining. Mtu pekee anayetajwa kwa niaba ya jamhuri kufanya mazungumzo na mtuhumiwa ya plea bargaining ni mwendesha mashtaka husika wa kosa husika wa kesi husika. Kwa hiyo kama kesi iko mahakama ya wilaya ya Ilala, kesi namba 5 kwa mfano, mbele ya hakimu fulani, mwendesha mashtaka fulani, mtuhumiwa ni fulani, wanaotakiwa kufanya huu mchakato wa plea bargaining ni kati ya huyo mwendesha mashtaka na huyu mtuhumiwa, na sio DPP afuatwe Dodoma. Huku ni kuwasumbua wananchi, ni kuwatesa wananchi. Ni wananchi wangapi wana pesa, ni wananchi wangapi wana shida katika nchi hii na hawana pesa za kusafiri kutoka huku na huko. Nchi yetu kijiografia ni kubwa sana. Mtu atoke na Manyele huko sijui wapi aende Dodoma akamfuate DPP, na wakati mwingine afike ambiwa hayupo, kaenda Dar es Salaam. Ndugu yake anazidi kuozia jela na yuko tayari kumaliza kesi kwa njia ya plea bargaining. Lakini jambo ambalo linashangaza sana sasa, plea bargaining haimtaji DPP kama mmoja wa watu wanaotakiwa kupokea fidia kutokana na hiyo kesi kwa niaba ya serikali. Kifungu Kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za plea bargaining inamtambua msajili wa hazina kama ndio mtu anayepaswa kulipwa pesa za fidia kwa niaba ya serikali na sio DPP. Wewe unavunja sheria, lakini wewe huchukui hatua yoyote. Yeye anavunja sheria, anachukua pesa za watu. Na sheria, hamna sheria ambayo mamlaka kufanya hivyo. Anavunja sheria. Labda ajitokeze hapa hadharani atuambie anatumia sheria ipi. Na yaongea kwa uchungu kwa sababu mimi ni mhanga wa jambo hili na sina ugomvi na DPP kama yeye, mimi na ugomvi na utaratibu wa uendeshaji wa mamlaka yake. Sheria iko wazi, imemtaka DPP, na sio imemtaka, of course. Sheria yenyewe tayari imeshakasimu madaraka, baadhi ya madaraka ya DPP kwa watendaji wengine wa mikoa na wilaya. Kwa hivyo inashangaza sana kuona kila jukumu ambalo lingepaswa kufanywa na mtendaji mwingine aliyopo kwenye ofisi yake kwenye mkoa au wilaya, lazima akalifanye DPP. DPP ni mmoja, anaweza kuhudumia Watanzania karibia milioni 60. We have to be serious on this. Hizi ni haki za watu na tumeumbwa mara moja, tunaishi mara moja. Unamweka mtu jela miaka 5, 6, 7. Mimi nimewekwa gerezani na mke wangu. Nimewacha watoto wangu wanaishi na house girl kwa muda wa miaka 1 na miezi 7. Watoto wenyewe na miaka 7 na miaka 8. Is it fair kweli? If you put yourself, DPP, into my shoes, ungefurahi kufanyiwa hivyo? Mamlaka tuliopewa jamani, tusijisahau. Tumepewa kwa ajili ya kuwahudumia watu na cheo ni dhamana.